Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji unayetufuatilia katika chaneli yetu hii ya Madrasatul Furqan, karibu kisiwa cha elimu. Leo tuna taarifa kuhusiana na kesi inayoendelea inayowahusu mashekh wa Uamsho na viongozi wa Uamsho. Mara mwisho tuliona kuwa ya upande wa jamhuri ilikata rufaa kwa maamuzi yaliyotoka katika mahakama ya Kisutu kuhusiana na kufutiwa makosa 14 ambayo yalikuwa na wakabili mashehe wa Uamsho na kubakia makosa 11. Kwa hiyo jamhuri ikakata rufaa kuonyesha kwamba hawakuridhika na hukumu hiyo iliyotoka katika mahakama ya Kisutu na kupelekwa katika mahakama ya rufani. Kwa hiyo baada ya kusikilizwa katika mahakama hiyo ya rufani, ambayo rufani hiyo sasa ilisikilizwa tarehe 7 Mei mwezi huu, ikihusisha mawakili 20 ambao upande wa watetezi mawakili 9 na upande wa mashtaka upande wa jamhuri ni mawakili 11 ambao wanaiwakilisha jamhuri, ambapo katika shauri hilo ambalo lilikuwa linaongozwa katika upande wa mawakili 11 na DPP ambao ni mkurugenzi wa mashtaka hapa Tanzania. Taarifa zinasema kuwa kusikilizwa kwa shauri hilo kumeshakamilika, kwa maana ya kwamba mahakimu ambao wamewekwa kusikiliza shauri hilo ni mahakimu watatu ambao wapo katika mahakama hiyo ya rufani. Na baada ya kusikilizwa rufani hiyo, mawakili wa upande wa utetezi waliweza kutoa hoja kuonyesha ule uhalali wa mahakama ya Kisutu kufuta yale makosa 11 yanayowakabili mashehe na viongozi wa Uamsho, kwamba kuonyesha kwamba ni haki makosa yale kufutwa kwa sababu yalikosa ushahidi. Lakini pia kulikuwa na malumbano ya hoja katika mgongano kuonyesha katika swala hilo la rufani hiyo, hasa katika upande wa utetezi kuonyesha ule umuhimu wa mambo ya muungano ambao ni katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Katika kesi hiyo nayo ilitokeza hoja hizo, na katika hoja hizo mawakili wa utetezi walionyesha ushahidi na hoja kwamba Mahakama Kuu ya Zanzibar ina uwezo wa kusikiliza kesi hiyo kwa mujibu wa sheria za muungano na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia taarifa zinasema hivyo, zinasema kuwa tokea kukamatwa kwao hao mashekhe wa Uamsho, ambako linazidi kuiweka kesi hii katika sintofahamu kubwa kwa wananchi kutokana na kesi jinsi inavyoendeshwa. Lakini pia vile vile sasa, baada ya kuwa hoja zimetolewa upande wa mashtaka na upande wa watetezi, kinachosubiriwa ni hukumu ya mahakama ya rufaa itakayorudisha shauri hilo Mahakama Kuu kuendelea chini ya hati ya mashtaka 25 ya awali au hapana. Kwa maana kwamba baada ya kuwa, kwa sababu mashtaka ya awali hati ilikuwa ni mashtaka 25, baada ya mahakama ya Kisutu kufuta mashtaka 14, maana yake yamebakia mashtaka 11. Sasa kitendawili ni kipo baada ya mahakama rufani kusikiliza rufani hiyo, je, hati ya mashtaka itarudi ile ile ni ya makosa 25 au itarudi na makosa yale 11 ambayo mahakama ya Kisutu ilikuwa yameyafuta yale makosa mengine 14? Hicho ni kitendawili ambacho mimi na wewe tunasubiri mahakama ya rufani watakapotoa uamuzi wao. Kwa hiyo hizo ndizo taarifa ambazo tumekuletea ili uzifahamu kuhusiana na hawa mashekhe wetu, na tutakapopata taarifa zingine tutakuletea. Lakini pia usisahau kusubscribe ili uweze kuwa ni mtu ambaye unapata taarifa zote zinazoendelea katika channel hii.